Bana, yale mazungumzo ambayo yalipewa jina la Pursuing Peace Summit ambayo yamefanyika kati ya Rais wa Urusi pamoja na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump yamekamilika salama kabisa, mazungumzo ambayo yamechukua takriban masaa 3 wakizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na namna gani ya kumaliza mgogoro. Kama kawaida, nimewaletea hapa hotuba ya Kiswahili ya marais wote wawili baada ya kuwa wamemaliza mazungumzo yao ya faragha na yale ambayo wamekubaliana. Alianza kuzungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye alianza kwa kusema, Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, mazungumzo yetu yamefanyika katika mazingira ya kujenga yenye kuheshimiana. Tumefanya mazungumzo ya kina kabisa, yalikuwa ni mazungumzo yenye manufaa. Ningependa kumshukuru tena mwenzangu wa Marekani kwa pendekezo la kuja hapa Alaska. Inaonekana vyema kwamba tumekutana hapa kwa sababu nchi zetu ingawa zimetenganishwa na bahari, ila ni majirani wa karibu. Niliposhuka kutoka kwenye ndege nilisema, habari za mchana jirani mpendwa, ni vizuri kukuona ukiwa na afya njema na ukiwa hai. Nafikiri hayo ni maneno ya ujirani mwema na naamini ni maneno mazuri ambayo tunaweza kusemezana. Tunatenganishwa na mlango wa Bering, lakini yapo tu visiwa viwili kati ya kisiwa cha Urusi na kisiwa cha Marekani. Vipo umbali wa kilomita 4 pekee. Sisi ni majirani wa karibu na huo ni ukweli. Ni muhimu pia kukumbuka kwamba Alaska inahusiana na urithi wetu wa pamoja, historia ya pamoja kati ya Urusi na Marekani na matukio mengi chanya yana uhusiano na ardhi hii. Bado kuna urithi mkubwa wa kitamaduni uliobaki kutoka Urusi ya Amerika, kwa mfano makanisa ya Kiorthodox na zaidi ya majina 700 ya kijiografia yenye asili ya Kirusi. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, hapa Alaska ndipo chimbuko la daraja la anga maarufu lililotumika kusafirisha ndege za kijeshi na vifaa vingine kupitia mlango wa Lend-Lease. Ulikuwa njia hatari na yenye hadaa juu ya mapori makubwa ya barafu. Hata hivyo, marubani wa nchi zote mbili walifanya kila liwezekanalo kuleta ushindi karibu. Walihatarisha maisha yao na wakajitoa muhanga kwa ajili ya ushindi wa pamoja. Nilikuwa hivi karibuni katika mji wa Madan nchini Urusi, na pale kuna kumbukumbu maalum iliyokuwa imewekwa kwa heshima ya marubani wa Urusi na Marekani, na kuna bendera mbili, bendera ya Marekani na bendera ya Urusi. Najua kwamba hapa pia kuna kumbukumbu kama hiyo. Kuna kaburi la kijeshi kilomita chache kutoka hapa ambapo marubani wa Kisoviet walipoteza maisha katika mission ile hatari, lakini walizikwa eneo hili. Tunawashukuru wananchi na serikali ya Marekani kwa kulinda kumbukumbu yao kwa uangalifu. Nafikiri hilo ni jambo lenye heshima na ni heshima kubwa zaidi. Daima tutakumbuka mifano mingine ya historia ambapo nchi zetu ziliwashinda maadui wa pamoja kwa roho ya urafiki wa kivita na ushirikiano, tukisaidiana katika maeneo mbalimbali kutiana moyo. Nina hakika urithi huu utatusaidia kujenga upya na kukuza uhusiano wenye manufaa ya pande zote na usawa katika hatua hii mpya, hata katika mazingira magumu. Inajulikana kuwa hakukuwa na mikutano ya kilele kati ya Urusi na Marekani kwa miaka 4. Huo ni muda mrefu. Kipindi hiki kilikuwa kigumu sana kwa mahusiano ya pande mbili na kwa kweli kimefikia kiwango cha chini kabisa tangu enzi ya vita baridi. Nafikiri hali hiyo haina faida kwa nchi zetu wala kwa dunia kwa ujumla. Ni dhahiri kwamba mapema au baadaye ilibidi tubadili hali hii kutoka kwenye mvutano kwenda kwenye mazungumzo katika hali hii. Anasema mkutano wa ana kwa ana kati ya wakuu wa nchi ulikuwa umepitwa na wakati kwa muda mrefu. Kimsingi, kazi ya kina na ya uvumilivu imefanywa na kazi hii imetekelezwa kwa ujumla. Mimi na Rais Trump tuna mawasiliano ya moja kwa moja mazuri sana. Tumewahi kuzungumza mara kadhaa, tumeeleza kwa uwazi kwenye simu. Mjumbe maalum wa Rais Bwana Witkoff amesafiri kuja Urusi mara kadhaa. Washauri wetu na mawaziri wa mambo ya nje walikuwa wakionana mara kwa mara, na mnafahamu vizuri kwamba moja ya masuala makuu ilikuwa ni hali ambayo inayohusu Ukraine. Tunaona jitihada za serikali ya Marekani ya Rais Trump binafsi kusaidia kutatua mgogoro wa kina wa Ukraine na jitihada zake za kufahamu kiini cha jambo hili na kuelewa historia yake ambayo ni muhimu. Kama nilivyosema, hali ya Ukraine inahusiana zaidi na vitisho vya msingi kwa usalama wetu. Zaidi ya hayo, siku zote tumeliona taifa la Ukraine kama taifa kaka. Hata kama inavyosikika kuwa ni jambo la ajabu katika mazingira haya, tuna mizizi ile ile na kila kitu kinachoendelea ni janga kwetu na ni jeraha kubwa. Kwa hiyo nchi yangu inavutiwa kwa dhati kuona mwisho wa mzozo huu.
Wakati huo huo, tuna hakika kwamba ili kutafuta suluhu ya kudumu ya muda mrefu ni lazima kuondoa visababishi vya msingi vya mgogoro huu. Tumesema mara nyingi na kwamba ni muhimu kuzingatia masuala halali ya usalama ya Urusi na kurejesha usawa wa haki wa usalama barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Nakubaliana na Rais Trump kama alivyosema leo kwamba usalama wa Ukraine unapaswa pia kuimarishwa. Bila shaka tupo tayari kulifanyia kazi hilo. Natarajia makubaliano tuliyofikia kwa pamoja yatatusaidia kusogea karibu na lengo hilo na kufungua njia ya kuelekea amani nchini Ukraine. Tunatarajia Kiev na miji mikuu ya Ulaya watakubaliana na kulichukulia jambo hili kwa uzito zaidi na kwamba hawataweka vikwazo wala kufanya mipango ya siri ya kuvuruga maendeleo haya. Kwa njia ya bahati, mara tu serikali mpya ya Marekani ilipoingia madarakani, biashara ya pande mbili ilianza kukua. Ni jambo la ishara, bado tumeona ukuaji wa asilimia 20 wa biashara kati ya mataifa haya. Kama nilivyosema, tunazo nyanja nyingi za kazi ya pamoja. Ni wazi kwamba uwekezaji na ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani pamoja na Urusi una uwezo mkubwa. Urusi na Marekani zinaweza kujinufaisha sana katika biashara ya kidigitali, teknolojia ya hali ya juu na uchunguzi wa anga. Tunaona kwamba ushirikiano katika ukanda wa Arctic pia unawezekana na katika muktadha wa kimataifa, kwa mfano kati ya mashariki ya mbali ya Urusi na pwani ya magharibi ya Marekani. Kwa ujumla, ni muhimu kwa nchi zetu kufungua ukurasa mpya na kurejea katika ushirikiano. Ni jambo la alama kwamba si mbali kutoka hapa katika mpaka kati ya Urusi pamoja na Marekani kuna mstari unaofahamika International Date Line. Nafikiri unaweza kukanyaga moja kwa moja kutoka jana hadi kesho, na natumai na tutafanikiwa kufanya hivyo pia katika eneo la siasa. Ningependa kumshukuru Rais Trump kwa kazi yetu ya pamoja na kwa mtazamo, kwa nia njema na kwa kuaminiana katika mazungumzo yetu. Ni muhimu kwamba pande zote mbili zinalenga matokeo na tunaona kwamba rais wa Marekani ana dhana ya wazi kabisa ya kila anachotaka kufanikisha. Anajali kwa dhati ustawi wa taifa lake. Hata hivyo, anaelewa kwamba Urusi pia ina maslahi yake ya kitaifa. Ninatarajia kwamba makubaliano ya leo yatakuwa mwanzo si tu wa suluhu la suala la Ukraine, bali pia yatarejesha uhusiano wa kibiashara na wa kivitendo kati ya Urusi pamoja na Marekani. Na mwisho, ningependa kuongezea jambo moja. Nataka kuwakumbusha kwamba mnamo mwaka 2022 katika mawasiliano ya mwisho na utawala uliopita, nilijaribu kumshawishi mwenzangu wa Marekani kwamba hali isipelekwe katika hatua ya kutofanyika marekebisho tena litakapokuja swala la uhasama. Nilisema moja kwa moja wakati huo kwamba ingekuwa kosa kubwa. Leo rais anaposema kwamba kama yeye ndiye angekuwa rais wakati huo kusingekuwa na vita, nina uhakika kabisa kwamba kweli hiyo ndiyo ingekuwa. Naweza kuthibitisha jambo hili. Nafikiri kwamba kwa jumla mimi na Rais Trump tumebuni makubaliano mazuri. Of course, baada ya Putin kuzungumza hivyo, sasa bwana Donald Trump naye akapata gap la kuzungumza kidogo, akazungumza maneno haya: nitawasiliana na NATO muda si mrefu, nitawasiliana na watu mbalimbali naoona kuwa ni muhimu, na bila shaka nitampigia simu Rais Zelensky na kumweleza kuhusu mkutano wa leo. Hatimaye ni juu yao kukubaliana na kile ambacho Marco pamoja na Steve na baadhi ya watu muhimu wa utawala wa Trump walifika hapa, wamefanya kazi yao. Scott na John Ratcliffe, asanteni sana, tumekuwa na viongozi bora ambao wamefanya kazi ya kipekee. Lakini tulikwamishwa na kile kinachoitwa Russia, Russia, Russia hoax kilichofanywa iwe ngumu zaidi kushughulikia, lakini Trump alielewa. Nafikiri ameona mambo kama hayo katika maisha yake ya kazi, ameona yote, lakini tulilazimika kuvumilia hiyo baada ya Russia, Russia. Yeye ndiye alijua ni uhadaa na mimi nilijua pia, lakini kilichofanyika kilikuwa ni cha jinai, kiliufanya ugumu kuwa mkubwa na nchi yetu kushughulika na mambo ya kibiashara na mengine ambayo tungependa kushughulika nayo, lakini tutakuwa na nafasi nzuri baada ya haya kumalizika. Kwa ufupi, nakwenda kupiga simu chache kuwaeleza kilichotokea. Tumekuwa na mkutano wenye tija kubwa sana na mambo mengi yamekubaliwa. Yamebaki machache tu na sio makubwa. Moja yao pengine ndilo kubwa zaidi, lakini tuna nafasi nzuri ya kulifanikisha. Hatujafanikisha bado, lakini nafasi ni kubwa. Ningependa kumshukuru Rais Putin na timu yake yote. Nyuso zao zinafanana katika hali nyingi ninazifahamu na ambazo mara nyingi huwa ninaziona kwenye magazeti. Mna umaarufu mkubwa karibu sawa na kiongozi mwenyewe, hasa huyu hapa karibu. Tumekuwa na mikutano mizuri kwa miaka kadhaa, mikutano yenye tija, na tunatumaini kuendelea nayo siku za usoni. Lakini hebu tufanye huu uwe mkutano wenye tija zaidi. Tutasitisha kweli vifo vya watu 5,000, 6,000, 7 kwa wiki, na Rais Putin anatamani kuona hilo kama nilivyo mimi.
Kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Tutazungumza nawe tena hivi karibuni na pengine kukutana tena muda sio mrefu. Asanteni sana Vladimir Putin na safari ijayo ya Moscow. Oh, hili ni jambo la kuvutia. Najua nitakosolewa kidogo kwa hilo, lakini naona linaweza kutokea. Asante sana Vladimir Putin. Asanteni nyote, asanteni sana, asanteni sana. Hizi zilikuwa ni hotuba za viongozi wawili wakubwa ambao wamekutana kwa ajili ya kujadili mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kwa hiyo ni unaweza ukaona hapana official statement ya moja kwa moja kwamba wamekubali kusitisha mapigano, la hasha. Putin ameendelea kusimamia msimamo wake kwamba ni lazima watatue sababu za msingi za kuanza hiyo conflict. Hapo ndipo wanaweza wakazungumza lugha ya namna gani ya kuweza kumaliza majambo haya. Kama daraja tunatumika hapa, tutakuja kuleta baadhi ya dondoo nyingine ambazo zimetokea, ikiwemo ile barua ambayo mke wa bwana Donald Trump, Melania Trump, alimwandikia rais wa Urusi Vladimir Putin akiomba Putin arudishe moyo nyuma ili kuweza kumaliza mgogoro huu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.